Haujapata pressure from family ya kupata mjukuu?
Kufanya nini?
Pressure from family.
Hamna pressure.
Walai.
Really?
Hamna pressure.
Wametulia tu.
Hakuna, hamna. Familia yetu tofauti kidogo. Hamna pressure.
Walai.
Ama Moji bana niambie, hakuna kanti kashakwambia.
Waafrika vile wanapendaga wajukuu.
Hakuna kanti.
Ah, hamna pressure. Shosho yangu anaga pressure.
Shoshoje?
No kwao.
Kwa nani? Kwake.
Kwa kina mama.
Kwa hamna pressure.
Ah.
Hamna pressure.
E bwana vipi, e bwana shwari. Hii ni Pheisal Media. Sasa Moji Short Baba ama kwa jina lake rasmi James Muhia, mwimbaji kutoka Nairobi, Kenya, wengi wakimfahamu kutokana na kundi lile la Kelele Takatifu mwaka 2016, kundi ambalo lilianza pale shule ya upili akiwa na kaka Diddyman, mwimbaji pia kutoka kule nchini Kenya. Mwanzo wa Kelele Takatifu walipoachia wimbo kwa jina Ngori Bamba Mbaya na ile Aina Noma, mojawapo ya nyimbo iliyotesa sana anga mwaka 2016. Mwishoni mwa mwaka huo walitangaza kuachana, jambo ambalo mashabiki mpaka wa leo hawajawahi kulielewa. Je, mgongano ulianzia wapi? Amefunguka, hebu mpe sikio lako mtu wangu.
So, picture this. Tulianza kuimba tukiwa kidato cha kwanza na Didi.
Aha. Form 1.
Niseme form 1. Cha kwanza Senior Chief Koinange High School.
Mko shule moja.
So, shule moja. So imagine kutoka 2006 2017 tumepatana tukiwa teenagers, 16 years.
Aha. Yes.
So a lot of changes, man. Kimawazo, a lot of changes vile watu wanafikiria, vile watu wanataka kufanya vitu. Na gospel ni tofauti na tuseme secular.
Yeah.
Gospel lazima mkuwe in one spirit. Kwa sababu secular mnaweza andika contract.
Yeah.
Unajua na mtukanane before show na mpige. Unajua like there is no, but once you notice in gospel like kuna that maybe hamko very one kwa vile mnataka kufanya vitu, mtakuwa tu fresh tubaki ndugu ama Mungu baadaye akienda tukutanishe ni sawa.
Yeah.
So tuliachana tu fresh, hakukuwa na mambo mengi.
Aha.
But ilikuwa changes in thinking, changes in vile mtu anataka kufanya mambo. Na ukweli ni ati ukiangalia since tutoke kwa crew, kila mtu ameendesha mambo yake tofauti sana.
Yeah.
Pale pale Februari mwaka 2021 alivuka upande wa pili na kumwoa rafiki yake wa kitambo alimaarufu Nyawira Gachuhi. Vipi swala la familia na jinsi anavyofanya kazi katika ile initiative yake ya Cheza Gospel na mke wake kwenye hii tasnia ya uimbaji? Pia hilo amesema, amezungumza kwa upana sana, natamani ukaweze kumsikiza.
Miaka 4 kwenye ndoa.
Miaka 4 kwenye ndoa.
Imekuwaje kwako?
Imekuwa mkono wa Bwana. Sema ndoa ni kitu, first of all, ndoa inatoka kwenye Mungu.
Aha.
Tunaisoma pale kwa Biblia, ameleta Adamu na Hawa pamoja. Biblia, yani Biblia ikianza tu hivi inaanza na ndoa.
Yeah.
So I think ndoa ni kitu cha Mungu na I think kuna manufaa mengi sana na ndoa ambayo yanatokana na ndoa. Mimi naweza sema kuna kukomaa, nimekomaa nikiwa ndani ya ndoa. Kuna kuelewa, nimeelewa mambo mengi, kuna kujijenga vizuri na pia tunajenga maisha na mke wangu, ile maisha mpaka ya usoni pamoja. So I think kuna manufaa mengi sana ya kuwa katika ndoa. Kuna changamoto pia, lakini sana sana watu wanazungumzia changamoto zaidi ya baraka ambazo zinapatikana katika ndoa.
Aha. Exactly, hapo kwa changamoto. Aha.
Lakini kuna baraka kweli.
Ukiongelea mazuri ambayo labda umenufaika nayo, hasa unasema jamani, kama si mimi uko kwenye ndoa hiki kingetokea, asingefanikiwa kupata hiki, ni kama nini na nini?
Ningesema kwanza kujenga familia inakupea unakuwa na mawazo ya kufikiria future sana, unajua.
Aha.
Saa zingine ukiwa kijana, I think kuna wale wamebarikiwa ndio, but ukiwa kijana sometimes unafikiria tu next week, next month ama next year. But ukiwa kwa ndoa unaanza kufikiria sasa, zaidi ya miaka 5
Yeah.
Haujapata pressure from family ya kupata mjukuu?
kutakuwa. Kufanya nini?
Pressure from family.
Hamna pressure.
Walai.
Really?
Hamna pressure.
Wametulia tu.
Hakuna, hamna. Familia yetu tofauti kidogo. Hamna pressure.
Walai.
Ama Moji bana niambie, hakuna kanti kashakwambia.
Waafrika vile wanapendaga wajukuu.
Hakuna kanti.
Ah, hamna pressure. Shosho yangu anaga pressure.
Shoshoje?
No kwao.
Kwa nani? Kwake. Kwa hamna pressure.
Kwa kina mama. Ah.
Hamna pressure.
Ah, we bana Moji.
So ni wenyewe tu mmeamua tu kwa raha zenu.
Pressure iko huku nje kwa watu hivi hivi tu wanasema mambo yao. Lakini si wanasema Kenya wanataka.
Wanasema nini?
Unajua watu huku nje wanapigaga pressure mtu yote bana.
Kwani nyinyi ndio mmeamua ama ni vipi Moji? Mmeamua ama ni vipi? Unajua pia mimi niko bit interested pia. I'm a bit interested pia. Mmeamua 4 years ama ni vipi?
Hapana, hapana. Mtoto si unajua ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
It's true.
Yeah.
Okay.
So atakuja,
It's true.
Oh, hapo nimekuelewa.
atakuja. Ila umepanga ama hujapanga, akikuja atakuja. Kuna wale ambao waja.
Okay.
Sasa unajua mimi naambianga watu, mimi si mambo ya watoto sitakai kuongea mipangilio sana. Mimi mwenyewe mamangu alipata akiwa 16 years, 17 actually, teenager.
Okay. Okay. Alright. So kwa ufupi mnataka lakini mnangojea wakati wake Mwenyezi Mungu.
17.
No, yani I wish ningeongea zaidi.
Yeah.
Ongea tu.
Lakini wangoje matokeo.
Ongea ikutoke.
Ongea tu kutoke.
Sema ikutoke.
Sema ikutoke.
Ila pia hajaachia pale, ameweza kufunguka pia kuhusu na lile swala ambalo kaka Bahati katika podcast moja pale nchini Kenya aliweza kuzungumzia unafiki kati ya waimbaji wa mziki wa gospel pale nchini Kenya. Je, kwake yeye analionaje swala hili? Ameweza kufunguka haswa akiweza kuzungumzia unafiki aliyoutaja kaka Bahati kwenye ile podcast pale nchini Kenya. Ana maoni gani? Ameweza kufunguka na ameyasema haya. Natamani pia uweze kumpa sikio lako ili uweze kufahamu, je, unafiki upo kweli ama ni majembe cheche tu kutoka kwa kaka Bahati? Hebu mpe sikio lako.
Una lipi la kuongea kuhusiana na hiyo unafiki kwenye injili?
Unafiki. Unafiki uko duniani mzima. Unafiki uko hata familiani, hata katika familia.
Amsapotiani wasanii wa gospel.
Wacha nikwambie, ile unafiki inafanyika kila siku. Tunaona habari watu wanauliwa hata na ndugu zao. Watu wanaua hata wazazi wao. Unafiki uko kila mahali. Mimi I think unafiki uko kila mahali. I think at the end of the day everywhere huko kuna positivity na kuna negativity. Na negativity siwezi sema haipo kwa sababu iko kila mahali. Wengine wetu hata iko katika mafamilia yetu. Wachana na unafiki ya gospel. Yani wewe kuna sisi tuki grow up tulikuwa tunaambiwa hata ufunike maji mtu anaweza weka kitu ndani.
Yeah.
So I don't think unafiki iko kila mahali.
Aha.
So I think it's what you choose to focus on.
Aha.
Because mimi nasema hivi, if some of us tungetoka gospel juu ya unafiki, hata tungetoka tukiwa bigi, tungetoka tukianza.
Aha.
Tukianza ndio unajua mtu aliye chini anaanza anadharauliwa zaidi hata zaidi ya ukipata kajina kidogo kuna heshima.
True. Yeah.
But ukiwa huko chini huko watu hiyo ndio time tungeacha. So mimi I think if everybody ako na their own experience na hawezi sema experience ya msee haiko. But mimi naweza sema kuna unafiki kila mahali.
Yeah.
Lakini kwa gospel hata kama kuna unafiki kuna upendo. Mimi nimeonyeshwa upendo na watu.
Aha.
Sisi wote ambao tuko gospel tumefika hapa kwa sababu ya upendo ambao tumeonyeshwa na mtu. Kuna watu wamechangia mimi kwa hapa. Kuna watu wamenipa opportunity. Kuna watu Clemo umenipa opportunity kutoka lini?
Sana.
Unaona? Lakini nikichoose kufocus on certain things naweza sema industry ya Kenya ina unafiki.
Yeah.
Ni ukweli kuna unafiki, lakini si kuna akina Clemo ambayo kutoka sijui miaka gani wamecheza mziki yangu na wameweza kunisupport na kunipa interviews na nini. So if I come out and just say unafiki ndo imejaa, itakuwa si ukweli kabisa.
Yeah.
Sasa tangia wapatane pale shule ya upili na kijana Didman na kutengeza Kelele Takatifu, bila shaka wengi wamejiuliza maswali mengi ikiwemo hapo kuachana, lakini pamoja na zile nyimbo ambazo waliweza kuzifanya pamoja. Je, hali hii iko vipi? Ama yeye binafsi anamisa zile moments wakiwa pamoja kama Kelele Takatifu, ama kwa ujumla tu anamisi Kelele Takatifu, ama anajipata mara nyingi akiona da mambo hapa hayajipi, acha nikamtafute kaka Didman. Je, ana yale mapenzi bado na Kelele Takatifu? Amefunguka pia kwa hilo. Hebu tumsikize anasemaje kulihusu swala hili.
Ngoja nikuulize aje.
Yes sir.
Do you miss Kelele Takatifu?
Do I miss Kelele Takatifu?
Yes.
Kidogo.
You miss Kelele Takatifu?
Yeah, unajua mkiwa wawili una mtu wa kuwekea lawama. Usipoamka leo uchelewe kwenda Radio 47 ni wewe, hauna mtu wa kulaumu.
Ni wewe tu.
So na mimi sio kushare kwa sababu Jidi alikuwa na strengths zake na alikuwa na his own abilities.
True. Yeah.
So kulikuwa na hiyo chemistry ilikuwa
Yeah. Yeah.
Okay. Kwa hivyo una feel kuna kitu ambacho kina miss.
mzuri, yeah. Nili have kulearn. Nili have kulearn whatever he was bringing to the table, kulearn how to balance it out.
Okay.
So tulika pamoja for such a long time, nilikuwa able kulearn. For me nilikuwa able kulearn from him.
Okay.
Mimi I was very shy growing up.
All right.
Very shy, very reserved. So hiyo ilikuwa sometimes uoga sometimes ni ufala kwa sababu unafaa kuendea mambo fulani.
Okay. Okay.
Didi naye hakuzaliwa na mfupa mmoja ya uoga kwa maisha yake. Yeye haogopi kitu yoyote. Yeye ukimpea namba ya Putin atampigia.
Natampigia.
So alinifunza hiyo kujichocha, like overconfident. Ni Mjaluo ule.
Okay.
So ako na ile lakeside pride. So alinifundisha kukuwa na hiyo kidogo yake.
All right.
So I learned from him. So After a while nikasema okay, Didi alikuwa anafanyaje hapa? Nika learn, so nika balance up.
Oya wanangu ambao tulioanza nao pamoja hadi kufikia siku hii ya leo, napendeza sana maana mmenishikilia sana. Sasa kikubwa, labda kwa njia moja ama nyingine hauja subscribe, wewe shuka hapo chini. Mimi sitamani kuwa muongeaji sana, alivyofunguka zaidi kaka huyu Moji Short Baba. Natamani sana nikaweze kukuwekea mengi aliyofunguka zaidi katika interview ile aliyopiga katika moja ya stesheni pale nchini Kenya. Kikubwa mpendwa, wewe subscribe ili tuendenanishe sote pamoja ile hatua ambayo tumeipiga. Ninayo kila sababu ya kukushukuru na nikiwa na fadhila sana katika moyo wangu kusema asante, asante, asante tena zaidi. Sasa wewe share, make sure umecopy the link, umeweka pale kwenye WhatsApp status yako, umeshare na wengine ili tukaendelee kutazama na kuendelea kusonga sote kwa pamoja. Mimi naitwa Feso Mdogo, the last one.